Mahari nzuri ni ndogo. Mwanamke unanisikia? Hii ni haki yangu, ndio ananijibu hivyo. Huenda mmoja wenu ananijibu, hii ni haki yangu, nina uwezo wa kuomba ninayotaka. Ameshatuambia kwamba haina kiwango cha wingi, ameshatuambia hata parcele naomba, hata rosha naweza nikapewa, sawa, haina neno. Lakini mimi nakwambia hivi, mwanamke wewe ambaye unakata mahari, wewe sio unasema mahari yako, nakwambia kwamba ukiomba mahari ndogo ndiyo bora, kwa hoja nyingi ninazo hapa. Acha nikuletee hoja 10 wakati ukinirahisishia. Hoja ya kwanza, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, a'dhamu nisai baraka aisaruhunna mu'na, wanawake ambao wana baraka kubwa ni wale wanawake ambao mahari yao ilikuwa ni ndogo. Subhanallah. Maanake mwanamke akiomba mahari ndogo, wallahi usisiti kumuoa, hata awe mbaya aje, we muoe, atakuwa mzuri, utakuwa unaona hata anawashinda hurul ain. Yani kila siku jinsi zinavyozidi ndio anazidi kuwa mzuri, hata awe mbovu. Mwanamke atakuomba mahari ndogo, hata awe na tabia mbovu, utaona Allah anaipendezesha, anakuwa na tabia nzuri. We jaribu hili, kama haulikubali utaliona. Huenda unaweza kuwashakia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili ni maneno ya baadhi yao wananukulu kwa Aisha na wengine wananukulu kwa Urwa, ambaye alikuwa ni mtoto wa Aisha kwa mama yake mkubwa, yani mkubwa wake na Aisha, mtoto wa mama yake mkubwa, yani Aisha ni mama yake mdogo, Urwa ibn Zubair, mtoto wa Asma bintu Abi Bakr. Anasema yumnu almar'ati khifatu mahriha, eti baraka na zawadi ya mwanamke ni mahari ndogo. Yaani mwanaume wewe kupata mwanamke zawadi kwako, kupata mwanamke zawadi kwako, sio kupata mwanamke mzuri cheupe, cheupe dawa. Mwanamke zawadi ni yule ambaye mahari yake anakuomba ni ndogo. Anaendelea, wa yusru nikahiha, mwanamke bora ni yule ambaye ndoa yake ni nyepesi, haina vitu virefu, haina vitu vingi, vitu vyepesi vidogo vidogo tu. Siku ya mahari ndio ile siku ya ndoa. Kwenye ndoa penyewe watu walikuwa ni wadogo, watu watano, watu 10, watu 15. Khalas, mmemaliza habari zenu. Hapa kwa vyakula vingi, chai, mkate na nini, mnamaliza. Na walima yenyewe ikawa ndogo ndogo. Yani ukampata ndoa yenu ikawa nyepesi, ndoa rahisi, ndoa ambayo haikuchukua gharama. Ndoa za leo Sheikh, watu wanafanya vikao na vikao kwenye ndoa. Yani watu wana mwaka mzima wako wanapanga ndoa, mwaka. Wengine wanapanga nusu mwaka, wengine wanafanya miezi mitatu wako wanapanga ndoa. Miezi miwili wanakutana mikutano ya ndoa, mwezi kamili watu wanakusanyika wako wanafanya mkutano wa ndoa. Hawa watu mkutano wa ndoa wanazungumza nini ndugu zangu? Huyu wakati wote wakati wa madarasa, hawa huyu wakati wao wangeupeleka kwa Sheikh akawafundisha ndoa. Wanakusanyika usijui itabidi pawe sare za kwao na mwanamume, itabidi pawe sare za kwao na mwanamke, itabidi sasa wewe utapika maandazi, utapika sambusa. Hivi vikao vya nini? Vikao vya nini? Hawa watu hawa madarasa hawafati, lakini vikao vya ndoa. Ndoa yani manake inaisha, jasho zinatoka, mtu anapumua. Anaendelea anasema wa yusru nikahia, mwanamke bora ni yule ambaye ndoa yake haikutoa jasho watu, vitu vyepesi vidogo. Wa husnu khulqiha, mwanamke mwenye baraka ni yule mwanamke ambaye tabia yake inakuwa ni njema, wala si hata usifate uzuri. Uzuri wa nini? Tabia. Sheikh anaendelea anasema wa shummuha ghalau mahriha, mkosi wa mwanamke mahari nyingi.
Wewe siku utaenda kuoa tu, umemchumbia mwanamke anakuomba mahari mpaka unaguna, huyo mwanamke ni mkosi. Mimi nanukulu Siku hizi watu wananilaumu, wanasema Sheikh bwana vipondo vingi. Mimi sio vipondo, mimi nakuwa nasoma. Nasoma. Yaani nasoma vile vile gisi alivyo, vile vile gisi alivyo kwenye kitabu. Mimi nakuleta tu mkiswahili. Na ukinishakia kama Sheikh yuko anatudanganya, basi tafuta mtu wa Kiarabu asome. Washuumuha ghala mahariha. Eti mkosi, mwanamke wa mkosi ni mwanamke ambaye ana mahari nyingi. Na wallahi chunguza ndoa nyingi ambazo za mahari nyingi haziendelei, zinasunda. Kuna zenye zinavunjika vunjika, mwanamke anajihulu au mwanaume anatoa talaka, anachoka, mwanaume anamkimbia mke wake. Na kuna zingine zinaendelea kweli, wanafanya siku nyingi, lakini migogoro haiishi, matusi, wanatukana, bifu, mara salamu haziitikiwi ndani, vurugu, fujo. Ni kwa sababu huyo mwanamke ni mkosi, alikuomba mahari nyingi. Anaendelea Urwa, hajamaliza, usifurahi ukasema si amalize huyu naye vipondo vyake. Anaendelea anasema wa usru nikahiha, mwanamke ambaye ana balaa, mwanamke ambaye ana mkosi ni mwanamke ambaye ya ndoa yake imechukua gharama. Yaani kuna wanaume anamaliza kuoa anafika anafunga simu mwezi mzima, hapatikani kwenye WhatsApp wala kwenye Instagram wala kwenye hata simu ya kawaida hapatikani. Kwa nini? Usiseme kama alifunga simu iko na enjoy na mke wake. Amefunga simu, madeni ni mengi, alikula deni nyingi, wasimtafuti. Si ndio mkosi huyo Sheikh? Sasa maisha mnayapeleka vipi? Zile deni lau ungezichukua usizitoe kwenye ndoa, ukachukua zile pesa zote ukazihifadhi ukaziweka, zikakusaidieni katika kuendeleza maisha yenu, uende ukawalipa hata hao wenye madeni yao. Haya maneno tunayazungumza ndio maneno yako kwenye vitabu vya Kiislamu. Tusifuatilie mambo ya Kristo. Anaendelea anasema wasu khulqiha, wasu khulqiha. Na mwanamke mwenye mkosi ni mwanamke mwenye tabia mbaya. Ukimtafuta mwanamke mwenye mkosi ni hivi vitu vitatu: anakuomba mahari nyingi, ndoa yake ngumu, tabia yake mbovu. Mbona tunasikia kama kwenye dini hapa mkosi? Nakwambia huyo ni mkosi, huyo mwanamke mkosi. Mbona tufahamu kivipi? Ufahamu. Nakuletea maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akufahamishe vizuri, msikilize vizuri kwa utulivu. Umar anasema ala la tughalu fi suduqi nisa. Umar anasema jamani, nakushaurini msichupi mipaka, msitoi mahari nyingi. Fa innahu law kana makruma fi dunya au taqwa inda Allah kana aulakum biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ingelikuwa kwamba mwanamke akimpa mahari nyingi ni dalili ya uzuri wake au ni dalili ya utukufu wake, basi angetoa mahari wa kwanza nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Anaendelea anasema ma asdaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atan min nisa'ihi wala usdiqat imra'atun min banatihi akthara min 12 awqiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari alikuwa anatoa au mahari anaomba ukija kumchukua binti yake ilikuwa ni mahari ndogo tu. Wa inna ar-rajula la yughli bi sadaqati imra'atihi hatta yakuna laha adawa fi qalbihi. Anakupa sasa hikma sasa Umar. Hiyo ni hoja ya ngapi? Ya tatu. Anakupa hikma, anasema hivi, mtu yeyote atatoa mahari nyingi kwa mke anayemuoa mchumba wake, atajikutana panakuwa beef kwenye roho yake. Wa hata yaqul kuliftu fiki ilqa alqirba. Mtu anakuwa anamwambia mke wake, mimi kuja kukuoa utazenga ni kwenda kuchimba dhahabu Kongo. Tena kuchimba dhahabu Kongo kwa Afrika. Wazungu wakienda Kongo kuchimba dhahabu si wanazipata. Nenda sasa wewe Mwafrika, unarudi na viatu hauna. Kuna wakati unamuoa mwanamke, yani unabakia umefilisika, yani umejikokoroa mwenyewe wote. Umar anasema hilo linafanya beef kwenye roho. Unakuwa unamwambia mwanamke, wewe nimekalifishwa sana, wewe nimekalifishwa sana, nimetoa hela yangu yote, kumbe huko hivi.
Kumbe hata hauko mzuri. Kwani ni mzuri huyo, lakini kwa sababu ile mahari nyingi inafika inavuta ule uzuri, ile baraka inakwenda. Na hii ya Umar ni sahihi, wallahi ni sahihi, kwa sababu unapomwona mwanamke yuko mbali, unapomwona mwanamke ni mchumba, unakuwa unaona kama ni bidhaa ya maajabu kweli, unakuwa unaona kama hana mfano. Mwanamke akiwa kama hujamweka kwenye kabubatik, kama hujamweka kwenye mkono wako, unakuwa unaona kama ni kitu cha maajabu, sijui dhahabu ya maajabu, ndio kitu unakuwa unaona. Lakini utakapomweka kwenye mkono wako ukamweka ndani, unaona ni mtu wa kawaida, unaona kama ni mtu kama wanadamu. Unakuwa unaona kama kabla hujamuoa unasema huyu ni malaika mkarimu, muweke ndani, unaona kama ana vitu vya kibinadamu, anaingia adabuni kama wanadamu. Kuna wakati anaumwa na yeye, dosari za mapua zinaonekana, asubuhi anaamka, dosari za kwenye macho zinaonekana, unafikiri unaona kama mtu wa kawaida. Sasa kwa nini nitoe ile pesa yangu yote? Kwa nini? Huyo ni Umar bin Khattab. Tumsikilize Saidi Sabiq na yeye kwenye Fiqh Sunna anasema vipi? Hoja nyingine ya nne hiyo, anasema kathirun minan nas jahilu hadhihi at-ta'alim wahada anha wa ta'alaqa bi'adati al-jahiliyya min at-taghali fi al-muhuri. Eti watu wengi wamefichamwa na mafunzo ya Kiislamu ya mahari kuwa ndogo, wakachukulia ada za kikafiri, ada za kijingani za kuwa na mahari nyingi. Warafadhu tazwij illa idha dafa'a az-zawj qadran kabiran min al-mali yurhiquhu, wakawa wanakataa ndoa isipokuwa mume atoe mahari nzito ambayo inamfobesha mwanaume, yani utasanga ni mzigo yuko nabeba. Wayudhayiquhu, inafinya kifua, yani maana yake watoa mahari mpaka kifua kinaumia na familia yako yote inaumia. Anaendelea anasema kana almar'a kaanna almar'ata sil'a yusawam alaiha wa yutajaru biha, kana kwamba mwanamke siku hizi amekuwa ni biashara ambayo watu wanafanyia biashara kwayo. Yani mzazi anakumbuka hela yake yote ametoaga kwenye masomo ya binti, anafika na kwenye mahari. Anaendelea anasema waqad adda dhalika ila kathrati shakwa wa ana an-nasu min azimati ziwaji allati adarat birijali wan-nisa'i ala sawa. Eti mambo ya mahari kuwa nyingi yamewadhuru watu wengi, yakasababisha matatizo na migogoro ya ndoa. Na usidhani kama wanaodhurika ni wanaume tu, bali na wanawake wote. Wanataja anha kathirun min ash-shururi wal mafasid, ndoa za mahari nyingi zinakuwa na shari nyingi na ufisadi mwingi. Wakasadat suku ziwaj. Sikiliza sasa, huyu ufisadi mkubwa kweli. Soko la ndoa likahomba. Wa asbaha alhalalu as'ab min alharam, halali ikawa ni ngumu kuliko haramu, na sheria inataka halali iwe nyepesi kuliko haramu. Na ndio maana wakati wa Mtume ndoa ikawa nyepesi kwa sababu ni halali. Zina ni ngumu, akikukamata unapigwa mawe kama ushaoa ushaolewa, wanakupiga fimbo kama hujaoa hujaolewa. Zina ikawa ni ngumu. Kumpata mwanamke mwenyewe hivi ni vigumu sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kuliona hili, nenda Saudia. Mwanamke apatikanaje, Sheikh? Mwanamke apatikanaje? Kumuona tu hivi mwanamke ni bahati. Mtu anafanya mwezi mzima katika watu wako kwenye masomo, hawaonagi wanawake, Sheikh. Sawa eh? Lakini sasa nenda nyumbani, wanawake ni wakumwaga. Nenda kwenye nchi hizi za kikafiri, wanawake ni wakutupa. Yaani unajichukulia unatupa, unajizolea unatupa, ni chaguo lako. Yaani kula tu nyama, mifupa unatupia huko mbali. Sheikh Ibn Said Sabiq anasema soko ya ndoa kwa nchi zetu imefeli, imekasirika, na soko ya zina ikashamiri, ikalema. Sawa? Hiyo ni hoja nyingine ya kuonesha mahari ndogo ni bora na ni nzuri kuliko mahari nyingi. Ndio maana vijana wanatuambia, mimi kama nampata mwanamke kwa bure, msinitembezee ndoa. Ndoa ya nini? Na mimi napata mwanamke kwa bure, maana yake anakusudia hivi, mimi nitafuga ng'ombe vipi na mimi napata maziwa? Hoja nyingine Sheikh Fauzan anasema wa minhu ta'lam anna kathrata as-sadaq qad takunu sababan fi bughdhi az-zawj li zawjatihi hinama yatadhakkaru dakhamata sadaqiha. Eti hapa ndio unafahamu ndoa mahari nyingi inaweza kawa ni sababu ya mwanaume kumchukia mke wake kila akikumbuka pesa yake. Tumeomba, maisha yanakuwa magumu kwa sababu ile mahari, sijui hata ulipelekaga wapi, ungeombaga mahari ndogo, si tungekuwa tunaishi vizuri. Hampati baraka kwenye maisha yenu ya ndoa. Mungu anakunyimeni baraka, maisha yafika yanakuwa magumu, unakumbuka hela yako, talaka. Faida nyingine mahari ndogo, isikilize. Hata siku utataka kujikhulu hautasumbuka, si hela wake udogo namrudishie. Na faida nyingine ye mwanaume mwenye kutoa mahari ndogo sana anaogopa kukuacha, anaogopa kufanyia majambo. Mwanaume anakuwa anamfanyia vituko mwanamke ndani, kwani anajua kama huyu hatopata mahari yangu, mahari yangu nirudishia hapati, ndio anajifanya vitu vya urofa urofa, unabakia unavumilia, na wewe unavumilia, hauna uwezo na mahari yake. Lakini ukimwomba mahari ndogo, si kwa kufanyia vurugu, si unatoka zako unamrudishia ule pesa wake, au ye mwenyewe atakuwa anaogopa, huyu nikijitaka kumfanyia vituko atanirudishia pesa wangu, atanitupia na wewe macho. Unaona faida ya mahari ndogo. Tunaomba mahari nyingi, ndio maana siku ya kujikhulu tunakuwa wajanja na Allah atatuadhibu kwa hilo. Allah tusamee na tuongoze.